Karibu tena. Vyama vya walimu katika kaunti ya Samburu vimelalamikia uhaba wa walimu unaozidi kukumba kaunti hiyo tangu jadi. Viongozi wa vyama hivyo wanasema hatua hiyo imetatiza elimu hususan ya sekondari msingi. Sasa viongozi hao wanaitaka serikali kuwatuma walimu zaidi kuziba pengo hilo. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi.
Akizungumza kwenye kongamano la walimu wa kaunti hii, katibu wa chama cha kutetea maslahi ya walimu wa shule za msingi Richard Lentaya amesema tangu jadi kaunti hii imekuwa ikishuhudia uhaba wa walimu, hali ambayo inatatiza utendakazi wao.
Since inception, we have never got enough teachers. We still need more teachers. This has affected greatly the performance of our children. We urge the government to make sure that when they employ, even if it is 56,000 teachers, they post them to this semi-arid areas.
Kwa upande wake, mbunge wa Samburu Mashariki Jackson Lekumontare amesema hali hii imezidi hata kulemaza elimu ya sekondari msingi na kuelezea haja ya walimu zaidi kutumwa katika shule mbalimbali za kaunti hii.
JSS has challenges. One, there are no enough books. Two, no enough teachers. You can get a junior school with 3, 4 teachers, and those teachers are not teaching all the areas. So there is a problem. We really want the government to employ enough teachers, especially JSS teachers.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha kutetea maslahi ya walimu wa shule za msingi nchini KNUT Patrick Karinga, pana haja ya tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuwatuma walimu zaidi ili kukidhi hitaji la walimu katika kaunti hii.
It is the mandate given by to Teacher Service Commission that they should bring enough teachers to Samburu, just like any other county. Reason being that the children in Samburu, they don't belong to a lesser God. They are citizens of this country and they need to be taught.
Hayo yakijiri, uhaba wa walimu umetajwa kuwa miongoni mwa sababu zinazolemaza viwango vya elimu kwenye kaunti hii. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatutu.